Online TV.
Ndugu wanahabari, hili mtufikishie kwa Watanzania, limetuuma sana. Wimbo huu si wa CCM, wimbo huu si wa Mbowe na wenzake. Huu wimbo tunaimba tukiwa katikati ya vita, tunaimba wimbo huu. Huu wimbo tunaimba tukiwa katikati ya mapigano. Huu wimbo ndio huwa kiunganishi chetu kimaombi kati ya taifa hili na Mungu wa mbinguni. Hii corona, siwenda kusali sisi, tulikwenda kusali hapa siku tatu, tunaomba Mungu atuepushe na corona. Makanisani na msikitini tunaimba hii nyimbo kwamba sisi tuna dini tofauti, lakini wewe Mungu wa mbinguni bariki wa Tanzania. Leo mnachakachua wimbo, unatia maneno ya chama chenu, chama ambacho hata uhalali hakina. Tunacho tu kwa sababu ndio demokrasia hii. Unajua utafanya nini demokrasia, lakini basi utafanyeje? Ndio kama hivi nishasema, ndugu yako hasara unafanyeje? Muombe Mungu akusaidie na ambadilishe mwenyewe, kwa sababu kwa kweli mtu akiwa hasara abadiliki, na ndio chama hichi ndio kiko hapo, unafanya nini? Lakini Watanzania, tazameni, mtu kabla hajapata dhamana anaanza kubadilisha vitu vya kitaifa, anafanya vya kwake kwenye chama chake, chama ambacho sitaki kuzungumza maneno mengi sana leo kwa sababu sifa zao kubwa zinafahamika, kubwa zile zile za msingi zinafahamika, hatuna haja ya kuzieleza hapa leo na tusipoteze muda mkubwa. Jambo la pili ambalo ni mwendelezo wanafanya hawa jamaa ni kubeza kila linalofanya la maana, wanabeza. Sasa juzi jana mwimbo wa taifa wameubeza, wameudharau, wameuteremsha kwenye chama chao ambacho hadhi yake hakuna hadhi yake ya chini mno, yani hivyo wameuteremsha kwenye kiwango hicho. Wawaombe radhi wa Tanzania, ila mimi najua hawataomba radhi, na kama mnabisha na tubeti hapa, hawataomba radhi wale, hawataomba radhi. Ni desturi yao. Mimi tumeshiriki nao chaguzi nyingi, wanavunja sheria, wanaambiwa rekebisheni, hawafanyi. Na mbaya sana, juzi wanazungumza hii mambo ya kugombea gombea na nini, jambo la kisanii sanii hivi. IC wamemsema vibaya kila mtu kwenye nchi hii juzi. Majaji wote hamna kitu. Wanasema pale jana, juzi, wanasema hivyo. Mifumo yote tumejiwekea hamna kitu. Sijui nini nini hiyo. Chama hiki ni tatizo. Tatizo kubwa. Na hawatachelewa kwenda kukatakata vipisi vipisi hivi, kuedit kwa maana hiyo. Tulipojenga miundombinu mikubwa ya barabara, unajua walibeza eh? Tulipojenga miundombinu mikubwa ya barabara, barabara kote, madaraja makubwa, eti kuna hiyo flyover, na ndugu yao amepona juzi, amerudi hapa, wamempitisha kwenye flyover kule, wamezunguka naye hivi, umenielewa? Wakaona pale, lakini huwa hawaoni hilo. Wamesema yale ni maendeleo ya vitu. Hivi watu wanatoka Ukonga kuja mjini hapa, wanaopita pale juu, unasema maendeleo ya vitu? Dharau. MV Victoria imetengenezwa, imekuwa mpya kabisa, inakwenda Bukoba na kurudi kwa masaa 6, inabeba ndizi. Ile ndizi zinabebwa kwenye malori 120,000, zile zinabebwa kwenye MV Victoria 20,000. Unaita ile maendeleo ya vitu, si ndio? Nchi ilikuwa haina ndege hata moja, ilikuwa ina ndege moja ndogo mbovu. Sasa tuna ndege 11 zinakwenda kila pahala katika nchi hii. Juzi na watu wa Ruvuma nao inaanza kutoa bombardier pale. Unasema yale maendeleo ya vitu, au sio? Kwa sababu mule tunapandisha nini? Mbuzi kwenye zile ndege. Unajua kuna vitu hawa jamaa, nakwambia kama mimi kwa kweli ndio hivyo tena, tunatakiwa tusitue na uvumilivu, si ndio? Unaitaka ustahimilivu wa kisiasa. Yaani kuna lugha fulani kwenye siasa huku ni ngumu sana, nyie hamjui tu. Ni ngumu mno. Bwana mnatakiwa kuwa na political tolerance, yani ustahimilivu wa kisiasa. Unakuwa na mtu kama huyu. Tumejenga vituo vya afya vilikuwa 115, sasa ni 1000. Vipya 487. Wamama, vijana wetu wa kike, mashangazi, mama wadogo, mama wakubwa, wake zetu, sisi wanaume tunamshukuru Mungu, unanielewa? Wanajifungua kule kwa salama. Tumepeleka madaktari zaidi ya 1000 kote, ili mama anapohudumiwa pale kwenye kituo cha afya anahudumiwa na mtu ambaye weledi wake uko juu ya viwango tumekubaliana. Wanasema vile maendeleo ya vitu yale, au sio? Maendeleo ya vitu.
Basi siku hizi tunawatajia vipi lile interchange la pale Ubungo, ukiinuka unainuka hivi afu lingine linapita juu, maendeleo ya vitu, si ndio? Wale wanaoinuka hivi nani? Mijusi, si ndio? Mimi sijui, yani hawa jamaa Mbowe na chama chake wamefikia kiwango ambacho it's unfortunate, it is very sad and a disgrace to our country. Aibu, bado tutafanya nini? Ndio tushakuwa nao demokrasia bana, ndio inaitwa gharama ya demokrasia. Unakuwa na lichama hapa linafanya kila aina ya madudu, tena mengine ya kihuni, lakini unabidi uishi nao. Political tolerance, ustahimilivu wa kisiasa. Na mimi niwaambie tu Watanzania, tutakaposhinda huu uchaguzi kwa kishindo, watuelewe hawa jamaa, chama cha Mbowe na wenzake pale Ufipa, watuelewe kwamba tumefanya maendeleo ya vitu nchi nzima. Hayo maendeleo ya vitu Watanzania wanapita humo. Kwa watakaochagua CCM ni wale wanapita pale kwenye flyover, kila wakipita pale wanamshukuru Mungu na washukuru Chama cha Mapinduzi na rais wetu Magufuli. Wale watatuchagua kwa kishindo. Wale wanapanda meli ya MV Victoria watatuchagua kwa kishindo. Wale wanatumia vituo vya afya zaidi ya 1000 nchi nzima, vilikuwa 115 leo ni 1000, watatuchagua kwa kishindo. Yule mtu ambaye alikuwa amekwama na mke wake tumempatia mkopo kupitia halmashauri, mkopo usiokuwa na riba, yeye mke wake na watoto watatuchagua kwa kishindo. Watoto wale ambao wazazi wao walishindwa kuwapeleka shule kwa sababu kuna karo na wameshindwa kwenda, na sasa shule ya msingi darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 ni elimu bila malipo. Wale wazazi wote, wale walimu wote na wale watoto wanasoma pale, wazazi wao watatuchagua kwa kishindo, kwa sababu yale yalikuwa maendeleo ya vitu yaliyobadilisha maisha ya watu katika taifa hili la Tanzania. Sisi hatuna matatizo. Unajua hata tulipokuja kupitisha sheria ya madini, yule jamaa yao ambao nafikiri ndio anafanya kama anakuwa mgombea wao hivi, akasema ile sheria tumefanya madini haya yote yamekuwa chini ya mtu mmoja. Ala, kwa nataka kwa una watu wangapi? 16. Tuna rais mmoja, ni custodian kwa mujibu wa katiba, na anafanya yote kwa mujibu wa katiba. Haya madini leo hii pale Mererani, mtu wa kawaida nani anaitwa nani, Sanini nani, Liza yule bwana yule, kwa sababu tumepiga makamera kuzunguka mgodi mzima, piga ukuta Mererani yote ile, kile kijiji kinaitwa Mirerani, ile sehemu wanachimba pale, piga ukuta, piga ma CCTV kamera, uibi pale. Na ukiwa unaingia tunakupima, ukiwa unatoka tunakupima, uondoke hata na punje. Walikuwa wanakusanya pale kilogramu 300 za Tanzanite, kilogramu 300 za Tanzanite kwa mwaka mzima. Mpaka takwimu za mwezi wa sita mwaka huu, mwezi wa sita mwaka huu wamekusanya kilogramu zaidi ya 4,000. Alafu nasema ukuta ni maendeleo ya vitu, si ndio? Mtafuteni Sanini Laizer yule. Anaitwa nani? Sanini sana nafikiri. Sanini Laizer. Mtafuteni yule awaeleze maendeleo ya vitu, kujenga ukuta kuzunguka Mererani yamebadilisha vipi maisha yake yeye ambaye kavunja rekodi ya kidunia, lakini na wenzake wengi ambao wamenufaika na familia zao zinamshukuru Mungu kwa kuleta serikali hii ya CCM inayoongoza ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Hao wote wajomba na mashangazi watatupigia kura nyingi sana za kishindo ambazo zimejengwa katika msingi wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao mpaka takwimu tumeziran juzi mwezi wa sita juzi, wana CCM milioni 16,800,000. Juzi mwezi wa sita milioni 16,800,000. Na unafahamu wana CCM wengine wamechomokea bungeni kule, wakati bunge linaahirishwa watu wamechomoka mle. Yaani hii inaitwa ile ya lala salama. Watu wanasema huku kubaki ni bora nionekane niliondoka kabla halijavungwa bunge hili. Wakina Silinde wale na wenzao wote wameondoka, wamekuja Chama cha Mapinduzi, na wanaongezeka watu wengi kila siku. Na hivi karibuni nitawatangazia platform mpya ambayo ni kwenye simu yako tu unaweza kupata taarifa za kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Na hiyo ngoma ikimalizika, sijui kama kuna mtu atabaki ni simu na CCM. Na kwa kazi nzuri ambayo tunaifanya, Watanzania wote ni mashuhuda wa kazi hii nzuri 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 sana. Kwa mtaji wa milioni 16,800,000 kabla ya kupiga kampeni, milioni 16,800,000 wanachama wa CCM kabla ya kupiga kampeni. Na kampeni tutakayopiga mwaka huu Ni kampeni bora zaidi kuliko kipindi chochote tangu Mzee Nyerere. Napenda tulifahamu hilo. Sasa wanachama milioni 16 na laki 8 kwa takwimu za mwezi wa 6, na hizo ni takwimu ambazo zinakuja baada ya corona tumeishinda na imepotea, na tunaendelea kuchapa kazi. Tutakapofika mwezi wa 10 tarehe 28, mtaji wetu milioni 16 na laki 8, kwa sababu huwezi kuwa mwana CCM mpaka una miaka 18. Na hatuwezi tukakuandika kama huna kadi ya kupiga kura na ile ya utambulisho wa taifa, ndio tunakuandika. 16 na laki 8. Tukipiga kampeni ya kisayansi, mgombea urais ndugu Magufuli anayejiuza yeye mwenyewe, yani yeye mwenyewe ni brand, alafu inakuja CCM. Mama Samia supporting brand, inakuja chama. Hussein Ali Hassan Mwinyi, hiyo ndio habari ya mjini kule Zanzibar. Hivi katika kipindi hiki ambako asilimia zaidi ya 68 ya wanaofanya kazi ni vijana, unaweza ukafananisha Hussein Ali Hassan Mwinyi na jamani, juzi tulikuwa kwenye msiba nikaonana na mzee wangu yule mzee Madevu, nikasema ila mzee umekomaa. Tutamalizana naye mwaka huu kwa maana njema tu. Ni vizuri wazee pia wakati mwingine wale ambao wana dhamana wazitimize vizuri, wengine wakazitimize vizuri kusaidia malezi ya wajukuu kama ndugu yetu yule, na mtu ambaye ana fit pale Zanzibar na atakayekwenda kufanya mageuzi ya kurejesha kile ambacho Wazanzibari wanakisubiri baada ya awamu kuisha, tunakwenda awamu nyingine, ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na tumesema staili yake ya uongozi itakuwa hii ya mzee John Pombe Magufuli. Ukizingua ni tumbu tumbua, tunaweka mwingine. Yaani pale Zanzibar watu kweli wajipange. Mimi nawahurumia wale ambao hawajafunguka mpaka saa hizi. Wewe ukijijua kabisa pale Zanzibar umeshazingua, anza utaratibu mapema, kwa sababu Hussein Ali Hassan Mwinyi mtindo wake wa ni ndugu John Pombe Joseph Magufuli pale.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.